Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Trans Nzoia ambapo viongozi wa kaunti ya Trans Nzoia wamemtaka Gavana George Natembeya kutenga mgao zaidi katika sekta ya afya kwenye bajeti ya kila mwaka ya kaunti hiyo ili kuimarisha huduma za afya. Mbunge wa Kiminini Maurice Kakai Bisau amezungumza haya alipozuru hospitali ya rufaa ya Kitale. Ameitaka serikali ya kaunti kuhakikisha dawa zinapatikana katika hospitali zote za pamoja katika hospitali zote kunradhi, na pia kuongeza wahudumu zaidi wa afya kama anavyotuarifu mwandishi wetu Faith Nyongesa.
Viongozi wa kaunti ya Trans Nzoia wametoa wito kwa Gavana George Natembeya kuzingatia idara ya afya kwa kipaumbele kwenye bajeti ya kila mwaka ili kuboresha huduma za afya. Mbunge wa Kiminini Maurice Kakai alitoa wito huu baada ya kutembelea hospitali ya rufaa ya Kitale, akisisitiza umuhimu wa kuhakikisha dawa zinapatikana katika hospitali zote za kaunti hiyo. Kakai pia aliitaka serikali ya kaunti kuongeza idadi ya maafisa kwa afya ili kuboresha huduma zinazotolewa.
The last point about His Excellency. Now the records on mortality, what is happening?
Mambo ya afya imeletwa kwa ugatuzi. Health is a devolved function. We are getting billions of shillings. What is happening to our health system hapa kwetu? And I also want to take this opportunity to say that we don't have an excuse. Mwenyekiti kwa bunge kwa mambo ya afya ni Mheshimiwa Bokose, mbunge wa Endebess. Is from Trans Nzoia. Waziri wa afya, nimeona juzi waziri amekuja amezunguka zunguka akapeana clean bill. Waziri huyu Daktari Dibora amechukuliwa juzi.
Hatua hizi zitasaidia kupunguza changamoto wanazokabiliana nazo wagonjwa katika kupata huduma za afya ndani ya kaunti. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.